Imebaki sekunde moja tu ya kurudisha ushanga wangu, la sivyo nitakuzima kama skendo za Pididi.
Mavi, nimeshakutana na watu kama nyinyi wengi tu.
Msusi mchawi.
Sijawahi kupitia kipindi kigumu kama nachopanga mipango mimi na wewe.
Sijakuelewa kivipi?
Yule kijana tusimfuatilie, ana watu wengi sana nyuma yake.
Hapana, kama wewe umeshindwa, mimi nitaendelea kufuatilia mpaka mwisho wa uhai wangu.
We, nimekwambia usimfuatilie.
Nimesema hapana. Kama wewe umeshindwa, mimi nitaendelea kumfuatilia mpaka mwisho wa uhai wangu.
Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi.
Mateso. Yaani kama umekuja katika maisha yangu ili unipe mzigo wa dhambi mimi, naomba uniache. Nimechoka.
Sikupanga kufeli na nimefanya haya yote kwa sababu yako. Kwa hiyo tafadhali naomba usinilaumu.
Umefanya nini? Umefanya nini? Eh? Ulichokifanya wewe ni kitu gani? Hivi unajielewa kweli? Mimi nimechoka kipenzi, nimechoka. Yaani mpaka unaona naongea hivi na kudharau natupa begi, nimekuchoka. Haya, niambie ulivyojigeza kuwa mlemavu umefaidika na nini? Eh? Umefaidika na nini? Hivi unaona huyu Mungu ni wa kuchezewa sana eh? Au unaona hawa vilema mtaani wanaomba misaada wamependa? Hivi mbona unakuwa utumia akili? Unajua nimekuchoka. Ah, unanichosha, yani nimekuchoka mpaka basi.
Kapinje, hebu naomba tusifike huko. Nimeamua kubadilika na nimeamua kuacha kila kitu yote kwa sababu yako. Kama ni daftari, naomba tulianze moja. Siku zote mapenzi hayana mbabe na hayajawahi kupiga saluti. Kwa hiyo sidhani kama mimi nitakuwa mbabe kwenye mapenzi. Tafadhali.
Unakiongea hiko unachokisikia kabisa, unakiongea hiko kabisa kinatoka katika kinywa chako kweli? Kweli unamaanisha au unataka? Maanake msamaha umezidi sana kuomba misamaha mpaka nimechoka. Eh? Kipenzi, unabidi kila kitu inabidi tuende na wakati, unabidi ubadilike. Tunapitia changamoto, dhambi zingine tunajitakia wenyewe. Nimechoka na uongo wako, nimechoka. Kila siku msamaha na kusamia, msamaha na kusamia, mwisho wa siku nakuwa hivyo. Kwa nini lakini? Chosha bwana.
Sawa, kunilaumu sana, kulalamika sana, kupiga kelele sana mtaani, labda watu wakawa wanakusikia kile ambacho nakizungumza wewe hakileti faida, hakileti maana yoyote. Unaelewa? Hebu kumbuka mimi na wewe tumetoka wapi, alafu nimekuzingatia mangapi? Mbona ile unanichukulia kichele nini? Nielewe basi. Au unataka nianze mpaka magoti nini, nianze kulalamika sana ndio ujue kweli mchizi mwamba nini kaamua kuchili nini na kubadilika? Oa mama mtu, sikiliza basi. Unajua mimi mwenyewe nina moyo vile vile, tena moyo wenye kuvuja damu na unahitaji sehemu tulivu, na hamna sehemu nyingine yoyote zaidi ya kwako.
Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi.
Wewe naomba unipishe leo, siko sawa kabisa, sitaki matatizo na wewe.
Nyo kubabenyo, wewe ni kama mnazi, unapandwa, unafuliwa na unakunwa. Nataka nikuonyeshe kwamba we ni mtoto mdogo kwangu na huwezi kufua dafu.
Utanifanya nini mbwa wewe?
Kama nimeweza kuchukua shanga zako, basi kaa ukijua ninao uwezo wa kuchukua maisha yako.
Imebaki sasa sekunde moja tu ya kurudisha ushanga wangu, la sivyo nitakuzima kama skendo za Pididi.
Mavi, nimeshakutana na watu kama nyinyi wengi tu.
Kipindi ulivyokuwa umeondoka nilikuwa napitia changamoto sana.
Kipindi kigumu kivipi yani? Kuna mtu kaleta zeshen nini au kuna mtu kaja kuzingua?
Hapana. Lakini kipenzi changu, kuna siku nilikuwa natoka zangu saluni narudi nyumbani, nimekuta msichana amejilaza, yani kama vile ameanguka.
Sijakuelewa bado, yani amelala jilalaje yani?
Yani nisikilize mayani. Nilitoka zangu saluni kipindi kama cha muda wa jioni jioni hivi, nimerudi kurudi kufika pale maeneo ya nyumbani barazani pale, namkuta mdada amejilaza hivi, kwa kumwangalia ni kama vile kaanguka kutoka juu. Nilivyojaribu kumuuliza, eti ananiambia sijui oh, hapana, ila huyu Sudi alilitaji jina la Sudi. Mimi nikamuuliza ndo nani? Akawa ajielewelewi kama vile anaingiliwa na uchizi. Ehe. Ni hivyo tu lakini
Sikia. Chapu kwa bila kuchelewa, kaletee viatu vyangu nipite.
vipi tena?
Afu unajua unashindwa kuelewa wewe. Kalete viatu mimi nichomoke.
Sisi tunaongea hapa hivyo viatu tena vinaingiliaje jamani? Unataka kwenda wapi?
Oh, nisikilize mama mtu. Unajua wewe unajifanya una roho ya huruma kama unaitafuta pepo, si ndio? Pepo utaipata.
Bana, unaenda wapi jamani?
Nisikilize hizi harakati, sikiliza, nisikilize hizi harakati zangu.
Hautulii jamani.
Ushanielewa? Alafu ile mbingi mbingi mimi sielewi, ushanielewa?
Basi siku nyingine mimi sikwambii. Yaani mimi siku nyingine sikwambii.
Baridi, baridi.
Ah.
Wewe vipi bwana, mtu analeta chembeze bwana?
Hey, jamani huyu mwanaume huyu hata hataki kuambiwa jambo jamani. Basi mimi siku nyingine nimejifunza sitaongea.
Ukitaka kuendelea na uchawi wa nywele, acha kuwatesa watu wasiokuwa sahihi. Vile vile achia mateka wote waliokuwa kwako.
Sikia nikwambie gogo, siwezi kuishi bila uchawi wa nywele. Hilo naomba utambue.
Usitake kufaidika peke yako. Huo ni uchawi wa kizamani.
Sawa, nipo tayari. Naomba unisaidie kwa hilo.
Kama unataka kuyajua mengi, nifuate nyumbani nikuelekeze.
Msusi unaanga mchana kutwa uogopi, unawanga waziwazi, Mola wako mwogopi. Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi, msusi.
Sister.
Poa, vipi?
Fresh. Bila shaka wewe ni mwenyeji sana maeneo haya.
Hapana, mimi sio mwenyeji. Labda kama una shida yote naweza nikakusaidia.
Sawa. Mimi nilikuwa namuulizia mshikaji fulani hivi anaitwa Sudi. Lakini sijui yukoje yupoje yani. Ila jina lake ni Sudi.
Mimi simfahamu Sudi. Labda nikupeleke kwa wenyeji wa mtaa huu, wanaweza kuwa wanamjua.
Basi fresh, utakuwa umecheza sana twenzetu. Hivi hivi.
Ni huku.
Baridi.
Mke wangu, hivi nimekukosea kitu gani mimi wewe? Kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia mpaka ukaamua kunipa adhabu kama hii ambayo unanipa sasa hivi hapa? Kosa kukupenda mimi? Brother, huyu mimi ni mke wangu, sio ni mchumba, hapana. Wala si awala, ni mtu ambaye nimemfunga naye ndoa. Nimepiga goti msikitini kwa sababu ni mke wangu wa ndoa, wa halali kabisa. Lakini kwa nini unanifanyia hivi brother? Kosa langu liko wapi? Sikia mwanamke, naomba utoke mbele ya macho yangu. Please. Mister, nakuheshimu sana na sihitaji nikuvunjie heshima kati yangu mimi na wewe. Listen me. Wanaume ni mgumu sana. Wanaume ni mgumu sana mister. Tambua yule mimi ni mke wangu. Nimefunga naye mimi ndoa. Kwa umeshinda kuheshimu hisia zangu. Kwa nini lakini nifanyie vitu kama hivi kaka yangu? Kosa langu lipi ambapo nimekufanyia mimi mpaka unipe adhabu kama hii? Tambua mimi naumia. Naumia mimi. Naumia ndani kwa ndani mwenzio. Nakuomba sana kaka, nakuomba sana. Kaa mbali na mke wangu. Narudia kwa mara ya mwisho, kaa mbali na mke wangu. You know what I'm saying, what I'm talking about. God damn it. Nashukuru sana. Unakwenda wapi mama lakini, eh? Mbona sikuelewi mke wangu? Unaenda wapi mke wangu? Niambie basi, sikuelewi, unanichanganya.
Chukua funguo yako.
Mke wangu, najua mimi ndio umenikosea na mimi ndio napitia maumivu kwenye moyo wangu.
Mimi nimekubali yote mke wangu, lakini naomba usiondoke. Mimi nimekusamehe mama, nimekuzoea mimi, nimekuzoea mwenzio. Mimi nitaishi maisha gani ukiondoka? Lakini mke wangu, mke wangu, mimi nimekusamehe mke wangu, naomba ubaki tuishi kama zamani. Teli meli baniani, tambua nakupenda mke wangu, ndio maana nikafanya yote haya kwa ajili yako. Meli mehebuba, nakupenda mama, nakupenda mimi.
Hans, tambua mimi sio swimming. Kila mtu anaingia tu kuoga.
Hapana mke wangu, tambua nafanya haya kwa sababu tunakupenda. Tatizo sio mimi Asi, sio mimi. Tatizo moyo baba, moyo. Moyo unasababisha nifanye yote haya mke wangu.
Mimi sio Mungu mtu, lakini nina uwezo wa kujua baadhi ya mambo.
Sawa, ila nakuomba sana tafadhali, naomba unisaidie, maana fikra zangu zimefika ukomo kabisa.
Mkeo alienda kwa msusi.
Msusi?
Huyo ndo alomfanya awe poyoyo, wala sio jeuri.
Huyo mtu anaitwa nani?
Msusi unaanga mchana kutwa uogopi, unawanga waziwazi, Mola wako mwogopi.